Bwana nini?
Ah, freshi.
Mambo yanaendaje?
Kama kawa, kama kawa.
Bado nini yani?
Hapa bado Manzoki tu. Saido tayari shughuli bado Manzoki.
Kwa shughuli mliofanya leo ni kwa sababu ya Saido.
Yule ndio mwenye mpira. Unajua unapokutana na mafundi lazima na uwe fundi. Kakutana na Chama, yani ilikuwa ni biliani tu nini? Tukatomato sijui baba wewe si tueleze nini? Saido kamaliza. Hatari. Tunataka Manzoki sasa. Mpira wa leo. Kila mwana Simba yoyote yule ameenjoy. Cha kwanza sisi ndo timu ya kwanza kupiga hat-trick ngapi? Mbili, eh? Cha kwanza duniani. Toka mpira umeanzishwa, si alipiga nani? Eh bwana, yule anamsema mzee yule. Maele sasa ibana boko tayari. Bwana, uwezo ukamwacha Saido unachukua Kisinda. Jamani, unamwachaje Saido unachukua Kisinda ndugu yangu? Yule ana uzee, ligi ya Tanzania ana uzee hatari. Sasa yule ndo kaanza. Leo kaonesha tu kwamba oya wale walikuwa wana hela, hawana hela kumlipa wale.
Haya, mama huyu hapa anasema kwa mbali. Shughuli iliyofanyika leo, hebu ielezee kwa uchache.
Shughuli ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri, tulikuwa hii mechi tulikuwa tunaitaka. Tupate pointi 3. Ilikuwa nzuri sana.
Mmeonyesha kwamba ndio timu pekee ambayo inaweza kuscore hat-trick kwa wachezaji wawili katika mchezo mmoja.
Simba kubwa sana. Simba kubwa sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Imetufikisha hapa salama. Wachezaji wetu wamejituma. Saido alisema ni mzee. Leo ametokeza magoli mangapi? Matatu. Katoka na mpira. Umeona? Na boko. Sita sisi moja.
Kwa hiyo shughuli yake imekuridhisha?
Sana sana sana.
Umeukubali usajili?
Nimeukubali, ameupiga mwingi kama mama. Ameupiga mwingi kama mama. Hata tunapokutana na Yanga shughuli anayo. Tunamtaka kwa hamu.
Na salamu, kwa hiyo hizi ni za Yanga tu.
Salamu kwa Yanga, salamu kwa Yanga. Tunaondoka, tunasafiri kwenda Zanzibar. Tunamtaka. Shughuli ya Saido ndo tamuona ni mzee au sio mzee. Salamu kwa Ahmed, salamu kwa Ally Kamwe. Mwambie achunge mdomo wake kuongea.
Punguze.
Mtoto anaongea sana, mwambie ajifunze kuongea, kauli yake ni mbaya. Hata Saido leo tamshikisha adabu.
Na ujumbe kwa uongozi wangu.
Na ujumbe.
Na ujumbe mimi kwa uongozi wangu.
Mimi nasema vipi? Mimi napenda niseme kitu kimoja kwamba kwa Silent Ocean na wadhamini wengine wote, si naomba kila mechi anaocheza Simba waitane wawekeane ahadi. Si ahadi zao si natugia morali ujue. Kila anaahidiwa kwenye mechi ya Simba atapigwa kama ngoma. Si naomba kitu kimoja, Silent Ocean na wengine na wengine kwenye game zetu zote waweke ahadi. Naamini ahadi zao hazitowapa ushindi. Wataambulia labda kutuvunja miguu tu. Simba haifungwi kwa ahadi. Simba na timu nzuri, tunachukua ubingwa na tunafunga timu yote itakuja mbele yetu. Na tuambie kwamba Saido Ntibazonkiza sio mzee. Saido Ntibazonkiza ni kibabu cha maajabu. Na Saido anasema vipi? Tangu aanze kucheza mpira Tanzania hajawahi kucheza mpira kama siku atakutana na Yanga akiwa Simba, atapiga mpira lake akiwa Ufaransa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, najua saizi Yanga uko walipo kwa kiwango cha leo cha Saido Ntibazonkiza, Yanga wote saizi wameloa. Yanga wote wameloa.